Tazama M15 TV, niko hapa kwa ajili ya kupata maoni ya wadau mbalimbali wa michezo, lakini pia Watanzania kuelekea kwenye mchezo wa leo. Kumbuka timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, leo itakuwa dimbani dhidi ya Guinea kwa ajili ya kutafuta alama tatu baada ya kutoka suluhu kwenye mchezo wa kwanza. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, kwenye kamera ipo Jonas Jones JR ambaye anahakikisha tunaonekana vizuri kabisa. Niko na Akilimali Makame, na yeye pia ni mdau mkubwa wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ni shabiki wa Yanga. Kipi ambacho atakizungumza yeye kwa upande wake kuelekea kwenye mchezo wa leo? Nini kifanyike kwa Stars tuweze kupata matokeo baada ya kupata sare ama suluhu kwenye uwanja wa nyumbani? Leo tutakuwa ugenini. Kitu gani kifanyike kikubwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kujiweka vizuri kabisa kwenye kundi letu, kundi H, kwa ajili ya kukaa kwenye nafasi nzuri zaidi. Akili Makame, vipi?
Fresh, mambo vipi?
Uko vizuri?
Safi.
Mambo yanakwenda?
Mimi niko poa.
Uzalendo kwanza, tunaona Tanzania.
Uzalendo namba moja. Mimi ni raia mzalendo ambaye napenda taifa langu, lakini pia nashabikia, ni shabiki mkubwa wa Taifa Stars. Sijaanza leo, nimeanza enzi hizo.
Mwaka juzi.
Sio mwaka juzi. Enzi hizo bwana, zamani.
Enzi hizo inaweza ikawa mwaka juzi.
Kwa hiyo unajua kina kipindi cha kina Shabani Nditi, mimi nilikuwa nashabikia Taifa Stars, kina Shabat, wakina Joseph Kaniki kipindi hicho. Nilikuwa nashabikia Taifa Stars. Na huko nyuma kabisa huko ambapo nilikuwa sitambui vizuri, lakini kitambo huwa napenda timu ya taifa kwa sababu napenda ile combination ya wachezaji, wengine wanatoka vilabu hivi, wengine wanatoka vilabu hivi, wanakutana, wanaingia kukiwasha. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambazo nazipenda. Licha ya kupenda pia ni nchi yangu inacheza. Kwa hiyo namba moja, timu yangu ya kwanza kabisa namba moja ambayo naipenda kupita maelezo ni Taifa Stars. Alafu ndo naenda kwenye matawi ambao ndo nakutana na Yanga, kuna wengine wanapenda Simba, wengine Azam. Hiyo inajulikana.
Nimefika hapa bwana, nimeona bango ni kubwa, picha kali, picha nzuri. Bwana, nimeipenda. Nani mhusika? Na umeipokea leo hiyo eh? Ya leo. Inaonekana mpya.
Hiyo picha sio ya leo hiyo, ina siku mbili iko hapo. Yeah, hiyo picha imetoka kwa Honest mtaalamu. Watu wanaweza kuiona.
Wanaweza kuiona. Mimi ndio maana nimetamani kwa sababu ni picha nzuri.
Bonge moja la picha. Ni bonge la picha.
Eh? Sana.
Mimi nafanana nayo.
Unafahamu na jezi ya Stars hapa, kuna bendera ya Tanzania tunaona, wewe mwenyewe umekaa.
Bwana unaipata hiyo?
Anaipa.
One, hii picha bwana Honest kanipa.
Ila sasa ulichomfanyia rafiki yako sasa, eh? Chini chini kabisa, mbona umecheka? Chini kabisa jamaa yupo amecheka.
Mimi sipo. Hiyo picha imetengenezwa na Honest. Yeah, ni fundi wa hayo mambo, kazi zake hizo. Kwa hiyo amenipa, mimi nimefurahi, lakini ni kazi yake anafanya hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka anamtafuta Honest. Anatengeneza hizo picha. Kipindi mimi nipo kwenye vibe la Stars, japokuwa tulikosa ushindi lakini vibe lilikuwepo kwa sababu tulicheza vizuri, ukiangalia mipango ilikuwa sawa sawa. Kilichotukosi sisi ni bahati tu haikuwa upande wetu, hatukuweza kuscore. Basi, hakuna kitu kingine.
Ulivyotazama mchezo wa kwanza, leo tunakwenda kucheza mchezo mwingine wa pili dhidi ya Guinea, na ile ilikuwa ni Ethiopia. Nini ambacho unatamani kibadilike kuelekea kwenye mchezo wa leo?
Mimi nadhani leo Taifa Stars tusiforce sana matokeo, tukacheze kama tuko ugenini. Na kitu ambacho kinanipa imani kubwa ni kwamba Taifa Stars sisi tukicheza away tunakuwa tunacheza vizuri kuliko tukicheza uwanja wa Mkapa.
Kweli?
Ya, kwa sababu ukiangalia game ambazo tumewin kwa hivi karibuni, tumewin tukiwa away. Tumeenda kuwafunga Niger, Morocco. Tumetoka kule tumeenda kuwafunga Zambia pale kwao. Kitwe ni Kitwe sio ilikuwa. Tumeenda kuwafunga goli 1-0. Kwa hiyo sina wasiwasi Stars ikicheza away. Hapa nyumbani hatuchezi vizuri kwa sababu ya baadhi ya watu mashabiki wa Tanzania tuna kasumba, tunaiangusha timu yetu ya taifa. Watu tunasubiri timu iharibu tuanze kuisema sema, timu sijui mbovu, huyu kapangwa, huyu hajapangwa, huyu kaitwa, hajaitwa. Mambo yanakuwa ni mengi. Hata wachezaji wanakuwa na stress.
Kasumba ndio zinasababisha wachezaji wasifanye vizuri?
Wanaangalia, unajua hapa naangalia mechi ya Rwanda na Nigeria, ukiangalia uwanja ulivyotapika, unaweza ukasema Rwanda ni wengi kutushinda sisi.
Au unaweza ukasema ni mechi ya ligi.
Kumbe Rwanda ni sawa.
Ya, unaweza kusema ni mechi yani ambayo yani kwamba ni labda Simba na Yanga au APR na Lion Sports. Kumbe hakuna, ni mechi ya nchi. Ya, nimeangalia mechi ya Uganda na Congo jana, ya wamecheza ile game, ukiangalia uwanja umetapika, eh. Sisi tunaingia mashabiki 2000, 1000, eh, yani ni kwamba hailizishi, lakini pia inakatisha tamaa. Mabadiliko yanahitajika kwa tabia za mashabiki wa Tanzania ambao wameingia kwenye mtego mbaya sana. Wameamua kuleta masuala ya vilabu kwenye timu ya taifa. Timu ya taifa haihusiani kabisa na masuala ya vilabu. Yaani mimi hata kama asiitwe mchezaji hata mmoja wa Yanga, mimi Taifa Stars itaishabikia kwa sababu ile timu sio ya mtu. Lakini pia hata wale wachezaji ambao wameitwa hizo timu zingine ni Watanzania kama mimi. Kwa hiyo lazima nimsupport Mtanzania mwenzangu aloitwa. Sasa watu wanachukulia labda kama wachezaji wa Yanga labda ni walioitwa kutoka Yanga kwenda timu ya taifa, utadhani wao ni Wakenya au Waganda, kumbe ni hapa hapa Tanzania. Sasa unashindwaje kumpa support Mtanzania mwenzio hata kama hachezi timu unaipenda wewe? Yani hicho kitu kinaumiza na kinasikitisha sana kwa mashabiki wa Tanzania. Wameingia kwenye mtego mbaya ambao mabadiliko lazima yafanyike kwa haraka sana kwa hawa mashabiki. Tuwe na uzalendo.
Wafanyeje yani?
Tuache kwanza, linapokuja swala la taifa, chukua klabu yako weka pembeni, vaa uhusika.
Lakini imekuwa ikizungumzwa mara nyingi, lakini imekuwa ni ngumu sasa kubadilika kwa wao.
Na ndio maana nasema mashabiki kama mimi wenzangu wabadilike. Mimi mwenyewe pengine zamani nilikuwa nakosoa kosoa, lakini kwa sasa hivi naamini kabisa kwamba timu ya taifa hata ikiwa mbovu ni timu yetu wote. Leo hii mimi nitamuona mtu chizi kama mimi nivae jezi yangu ya timu ya taifa napita atanizomea. Kuna mtu atanizomea? Ukinizomea umejizomea wewe, ukiponda tunajiponda wote. Lengo letu ni kwamba tunataka twende AFCON 2025. Hakuna mechi rahisi. Hakuna timu ambayo utasema Taifa Stars itakwenda kushinda magoli mengi. Na wao kama nchi wana mikakati yao. Unasema unaenda kushinda na wenyewe wana mpango wa kushinda. Mkikutana mechi na kwa ngumu, basi matusi kwa viongozi. Mimi cha kuwaomba mashabiki wenzangu ni kwamba yale ni mashindano. Ndio maana yakapangwa makundi. Na sisi tumedondokea kundi H, ambao lina timu ya Ethiopia, kuna timu ya Congo DR, kuna sisi Tanzania na Ethiopia. Sasa yale ni mashindano. Kwa hiyo kama mashindano, kuna watu hawatafuzu kwenye kundi lile lile, lakini kuna timu zitafuzu kwenye kundi lile lile. Haijulikani atafuzu nani, nani atabaki. Kwa hiyo ni muda wetu sisi kupambana ili katika watu wanaofuzu na sisi tuweze kufuzu. Kwa hiyo tuache propaganda. Mechi moja maneno kibao. Haya, navuta picha kwamba Taifa Stars leo tukishinda game
Itakuwaje?
tutakuwa na pointi 4, tutakuwa tunashika nafasi ya pili kwenye kundi. Watu wataweka wapi sura zao? Maombi na kujitoa uwanjani kile kitu cha mbele kwenye timu yetu ya taifa. Viongozi wetu wa TFF wakiongozwa na Wallace Karia wanafanya kazi kubwa. Mimi mwenyewe binafsi naona wanafanya kazi kubwa kupeleka mpira huu mbele. Leo hii ubora wa Simba na Yanga unatokana na maono na utendaji wa wale viongozi wa TFF. Kama wale wasingesimama kidete kupambania mpira na kueleza Simba na Yanga, tusingeweza kutoboa kimataifa. Tusingeweza kujulikana kwa kiasi hicho, kwa sababu wao ndo wanaongoza mpira. Wakaamua tu kwa mawazo yao, kama wangekuwa na mawazo finyu labda, au kwa maamuzi yao ambao wana wenyewe wangeangalia timu ya taifa peke yake, ni kwamba wangesema kwa manufaa ya timu ya taifa wangeweka wachezaji wa kigeni watano, Simba angefika wapi kimataifa? Mwisho wa siku tungekuwa tunaenda tunapigwa tano tunarudi. Sisi Yanga tungefika wapi kimataifa? Kwa mawazo yao wameamua kuona tuwe na wachezaji 12 wa kigeni, walete chachu kwenye timu zetu, waje waichangamshe ligi, na kweli ligi imefika nafasi ya 6 barani Afrika. Kwa hiyo hawa watu tusiwaache hivi hivi, tuwaunge mkono. Tunawaungaje mkono? Sio kama tuwapeleke hela, tujitoe kwenda viwanjani, sisi mashabiki wa Azam, wa Simba, sisi wa Yanga, na wengine wote, JKT, wote tuungane kwa support wa Tanzania wenzetu walioitwa timu ya taifa.
Timu ya taifa inahitaji wachezaji kwa idadi ile, sio wote, sio wote. Ingekuwa inawezekana wangeita wachezaji hata 200 wangefika, lakini walopata nafasi.
Mchezo ule ambao ulimalizika hivi juzi, mengi ambayo yalizungumzwa, kipi ambacho hawakupendezwa nacho wewe kwa upande wako?
Mimi sikupendezwa na mashabiki wenzangu kwa sababu niliona kuna clip moja inatembea, wanasema mashabiki walikuwa wanasema Tanzania tupo kundi la nani? Ethiopia na nani mwingine? Wakasema na Kongo. Kongo, ya mimi naondoka Kongo. Sasa nataka niwaambie hawa wanamkatia tamaa Kongo.
Nakata tamaa,
Kongo watamfunga Ethiopia, sio Tanzania. Kongo sisi tumecheza naye zaidi ya mechi 10. Kongo hapendi kukutana na Tanzania kwa sababu balaa letu analijua. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye nilikuwepo kule, nafikiri ni Korogo kule Cote d'Ivoire, AFCON. Tumecheza mechi na Kongo. Kongo wanaomba mpira uishe. Kongo walikuwa wanahitaji sana ile mechi washinde. Lakini baada ya mchezo ule kumalizika, ilikuwa ni suluhu ya bila kufungana. Wachezaji wa Kongo siku mbili hawajavua viatu. Siku mbili hawajaoga, ile jasho na ile mwili kuchoka, viatu hawajavua, hawajala chakula kwa sababu ya moto tuliwapelekea pale Cote d'Ivoire.
lala na viatu,
Huyu Kongo amechomoa goli mashindano ya kufuzu kombe la dunia mwaka juzi ile. Kongo wamelala na viatu kwao moja moja. Goli la Msuva lile Kongo wanachomoa. Tumewakimbiza kweli kweli. Kongo gani ambao wanaiogopa wao? Yaani Kongo gani ambao sisi Tanzania tukae kinyonge namna hii kwamba tunacheza na Kongo?
naifikiria hii.
Sisi timu ambayo inaweza kutusumbua ni hawa Waarabu, labda Egypt na Morocco. Hizi timu zimekuwa zinatusumbua kusema ule ukweli, lakini sio Kongo. Sisi kwenye kundi hili tunaongoza kundi, kama hatuongozi tunashika nafasi ya pili. Sisi Guinea hatuwezi, Ethiopia tunakwenda kumpiga kwao, Kongo tunapiga nje ndani, ni pointi ngapi? Hatujaenda hapo Tanzania. Nakwambia
Nimekwenda kwa hesabu hizo
Kongo anakufa nje ndani pointi ngapi?
6 hizo,
Na ile moja. Aya, Ethiopia tunampiga kwao ngapi?
9,
10.
10,
10. Aya, mtu ili ufuzu unatakiwa pointi ngapi?
10
Tushaenda. Hii moja ndio ilikuwa muhimu, hii moja ya nyumbani ambayo tumeipata hii.
ya nyumbani.
Ethiopia kwake anakufa, Kongo anakufa kwake, na hapa anakufa. Pointi zimekamilika, tunakuwa na pointi 10. Hakuna mtu wa kutuzuia kama Tanzania. Mpango wetu sio kushiriki, mpango wetu ni kwenda kushindana AFCON. Taifa Stars kufuzu hatua ya makundi, nilishasema sio story. Sisi hapo kama tunakunywa maji tu, hatupigie hesabu hizi mechi kwa sababu tunajua lazima twende Morocco 2025. Sasa tunashindwaje? Lakini sasa ikitokea tujafuzu itakuwa ni funzo, hatutoshiriki, lakini msimu unaofuata sisi ndo tutakuwa wenyeji. Kwa ni lazima tupambane kwanza tukachukue kikombe kule, sisi ndo tuwe tumekichukua kikombe cha AFCON tukilete Tanzania. Alafu mwaka unaofuata ni sisi tunaandaa mabingwa watetezi, afu ndo waandaaji. Hebu angalia hiyo.
Balaa hilo
Hilo si balaa. Sasa watu wanaanza kumwogopa Kongo. Ile tabia mimi kiukweli sijalizika. Mashabiki waache chuki binafsi na viongozi. Kama tunavyosupport vilabu tuisupport na timu ya taifa. Viongozi wale tunawaona TFF tuwaone kama viongozi wetu kwenye vilabu vyetu. Tusilete dharau, tusibague, wote ni viongozi wanapambana kuhakikisha mpira wa Tanzania unaenda mbele. Iwe viongozi wa Yanga, iwe viongozi wa Simba, iwe viongozi wa TFF, wote tuwaone ni viongozi ambao wanapambania kukuza mpira wa Tanzania. Hapo tutafika mbali. Mashabiki wenzangu, mechi za nyumbani tusiangushe timu ya taifa. Twendeni tukashabikie, twendeni tukaujaze uwanja wa Mkapa. Na sisi tuonekane kama wanavyoonekana Rwanda, na sisi tuonekane kama wanavyoonekana Uganda. Ule ndo uzalendo. Yaani wewe ukijaza uwanja kwenye vilabu, ukishindwa kujaza kwenye timu yako ya taifa, heshima inashuka.
mpaka bure hapo ndo unajua.
Hata kama ni hela au bure, lakini 2000 watu wanashindwa kwenda uwanjani.
Muda pia
Muda wa saa ngapi?
saa 1 ile.
Japo ilikuwa siku ya kazi, lakini mimi sikulizika.
Kingine ambacho kilikuwa kinazungumza akili ni kuhusiana na nafasi ambazo walipangwa, yani wachezaji, nafasi tofauti na zile ambazo wamezoea kucheza kwenye vilabu vyao.
Kwenye hili na kuelekea kwenye mchezo wa leo, unaona mwalimu afanye mabadiliko kama nafasi, wengi walisema sijui nafasi ya Kibabage amepanga nafasi ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwake kucheza, Mzize nafasi aliyokuwa anatokea. Kikweli ni mengi. Kupitia haya sasa kwenye mchezo wa leo, unatamani mwalimu afanye mabadiliko makubwa zaidi au awaache pale pale aendelee kuwapa nafasi ya kuamini kwenye nafasi zile ambazo ametumia kwenye mchezo wa kwanza?
Mwalimu unajua kupanga vile ni alifanya kitu cha ushujaa. Mimi naweza nikaita ni ushujaa kwa sababu mimi nilimuelewa mimi binafsi, unajua mimi najua mpira. Ukifanya ushujaa ukifeli unaonekana sio lolote, si lolote mbele ya macho ya watu wapenda soka. Lakini ushujaa ule ukiufanya, ukitiki, kila mtu atakusifia wewe. Kwa hiyo kilichofanyika ni mistake tu ya kwenye mpira na ya kujiamini. Kocha lazima uwe na misimamo yako. Kocha huwezi kufuata maneno ya watu wanaongea vipi. Ni lazima usimame kwenye uamini kile kitu unachokifundisha, hata kama ni kigumu kiasi gani, mpaka kikupe matunda. Kwa hiyo leo tena mwalimu atakwenda kufanya ushujaa mwingine. Kama ataamini kile kitu alichokifanya mara ya kwanza akafeli na leo akakitumia hicho hicho, itakuwa nzuri zaidi. Lakini kama ataamua kubadilika, manake kuna kitu atakuwa amekiona kwamba hakuwa sawa, sasa anataka kutengeneza usawa kwenye ile jambo lake aliloliamini awali. Kwa hiyo yeye atakuwa sahihi. Mwalimu ndo mtu wa mwisho. Mwalimu ndo anafanya kila kitu. Mwalimu ndo anaweza akataka mchezo uende vipi, na mwalimu huyo anaweza kafanya mchezo uende slow au uende kwa kasi. Kwa hiyo mimi naamini akufanya vibaya zaidi, hususan game ya leo tunahitaji kukaba zaidi kuliko kushambulia.
Unamalizaje? Neno kwa Watanzania wenzi.
Watanzania wenzangu naambia, jamani, tubadilike. Timu ya taifa ni chombo cha wote, sio timu ya Karia, sio timu ya Kasongo, sio timu ya Kidau, sio timu ya Mguto. Hii ni timu ya Watanzania wote. Kwa hiyo tunaungana kwa pamoja sisi mashabiki, viongozi wa soka pamoja na wachezaji wote, wote sisi ni Watanzania. Sasa tunaungana tuweze kulitia heshima taifa letu kama tulivyoweka heshima kwenye vilabu vyetu, na nchi yetu lazima iwe na heshima. Ibada njema inaanzia nyumbani, sio vilabu vinakuwa hatari, timu ya taifa inakuwa mbovu. Kwa hiyo tubadilike, tuwe na misingi hiyo ili tuendelee kujiwekea heshima. Mimi ni mzalendo na wengine wakiwa wazalendo, maisha yanakwenda.
Nashukuru sana.
Haya, poa poa.
Simba!